Ndugu wananchi, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, Daktari Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini, lakini vile vile ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa sasa ni mwenyekiti wa mabunge ya Afrika, lakini kwa sasa vile vile ni rais wa mabunge ya dunia katika ile IPU. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge kwa kazi ambazo amekuwa anazifanya. Ndugu zangu, safari huwa haianzi mara moja, safari huwa inaanza hatua kwa hatua. Wote mtakumbuka Dr. Tulia alikuwa ni mbunge wa kuteuliwa, akaingia bungeni, lakini dhamana akapewa na heshima akapewa kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya 4 kuja ya 5. Lakini baadaye tena alipofika uchaguzi wa 2020 wananchi wa Mbeya wakampa ridhaa, wakamchagua kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa kura nyingi sana na kwa kuwa na imani naye kubwa sana. Na kwa kweli mheshimiwa mbunge amekuwa anafanya kazi kubwa sana. Kila mwana Mbeya anaona, anajua jinsi gani mheshimiwa Dr. Tulia ambaye ni mbunge wetu, jinsi gani anaipigania Mbeya, jinsi gani wakati amekuwa bado ni spika kafanya kazi kubwa sana katika jiji letu la Mbeya, kila mmoja anajua. Lakini hatimaye akaenda akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa mabunge ya Afrika, na sasa hivi tarehe 27 mwezi wa 10 kachaguliwa kuwa rais wa mabunge ya dunia. Ni nafasi nyeti, nafasi kubwa kabisa, kuaminiwa na nchi zaidi ya 180 katika dunia kumpa kura na akashinda kwa kura nyingi. Kwa heshima ambayo Dr. Tulia akatuletea Tanzania na akatuletea wana Mbeya ni heshima kubwa sana. Sasa na sisi wana Mbeya lazima katika hili tumlipe. Lakini kumlipa kwetu tumuoneshe upendo wetu kwake, tushirikiane naye katika kazi ambazo tunataka kushirikiana naye, tupokee yale mazuri anayetuletea, tuendelee kumsemea. Lakini kubwa, ndugu zangu, na kuombeni siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 tukajaze uwanja wa Ruanda Nzovwe, mahali ambapo utampokea dada yetu huyu au mbunge wetu huyu au rais wa mabunge ya dunia akiwa anakuja mara ya kwanza baada ya kupata nafasi hii, akiwa anakuja Mbeya, tuoneshe upendo kwake kwa mapokezi makubwa, mapokezi ya hali ya juu, kwa sababu siku hiyo dunia nzima itakuwa inaiangalia Mbeya. China watakuwa wanaangalia Mbeya, Marekani watakuwa wanaangalia Mbeya, huko Nicaragua watakuwa wanaangalia Mbeya, Norway, yani dunia nzima itakuwa inaangalia Mbeya, kitu gani kinafanyika kwa ajili ya rais wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo tuoneshe upendo kwake, tumpokee kwa wingi, tujitokeze kwa wingi sana katika uwanja wa Ruanda Nzovwe kuanzia mida ya saa 3:30 tuweze kumpokea mbunge wetu huyu ambaye ni rais wa mabunge ya dunia. Heshima tumepata wana Mbeya ni kubwa, nafasi aliyopata ni kubwa, kwa sababu kumbuka yeye ni rais wa mabunge ya dunia, lakini ni mjumbe wa UN katika baraza la Umoja wa Mataifa UN, anakuwa ni mjumbe katika ile baraza. Sasa hiyo ni heshima kubwa kabisa kwa nchi, heshima kubwa kabisa kwa wana Mbeya. Wana Mbeya tujitokeze kwa wingi, tuoneshe upendo, tuoneshe heshima kubwa, kwa sababu tunajenga heshima yetu wana Mbeya, na hatujui baada ya rais wa mabunge ya dunia kuwa mwaka huu ambao mimi na wewe tupo leo, hatujui tena Mbeya itakuja kuwa mwaka gani kupata rais wa mabunge ya dunia, kwa sababu bado kuna nchi nyingi zinahitaji. Lakini sasa huu ni wakati wetu wana Mbeya, hizi ni zama zetu, huu ni wakati wetu, tuoneshe mshikamano, tuoneshe umoja, tujitokeze kwa wingi, tufurike katika ule uwanja ili dunia ijue kwamba Dr. Tulia katokea Mbeya, wana Mbeya wanampenda, wana Mbeya wanamkubali, kwa sababu kazi vile anazofanya ni kazi nyingi na kazi kubwa. Wenyewe mtakumbuka kuna barabara njia 4 imekuja, kuna miradi ya TACTIC inaanza tarehe 20 mwezi wa 11, tumesha saini mikataba tayari. Miundombinu ya shule ndio tusiseme, tumepata shule nyingi za sekondari kupitia kwake. Kuna shule za SEQUIP ambazo tumezipata, tumejenga katika kata ya Iziwa, kata ya Itende na kata ya Nsalaga. Tuna shule mpya tumepata ambazo nimesema kuna shule ya Tonya msingi, kuna shule ya msingi Benson Mpesa. Mambo mengi ndio tunatoka kutufanyia, katuletea fedha za TEA katika baadhi ya mashule yetu ya kata, yani mambo mengi ameyafanya. Kwa hiyo kuonesha upendo kwake. Kwa hiyo tunamjali na tunajali kazi anazofanya, na sisi tujitokeze kwa wingi, tukafurike uwanja wa Ruanda Nzovwe ili dunia ione kwamba Dr. Tulia nyumbani anaheshimika.